Mtu wa Mbagala anakusikiliza, mtu wa Mikoroshini kule napokaa mimi anakusikiliza. Anataka kutoka kwenye wasiwasi ambao iko mtaani kuhusiana na hii chanjo. Hebu toa somo kidogo mjomba, kwa sababu umesema umepitia pitia ili mpaka ukaamua ukachanja.
Sawa, kwa level yao mimi siwezi kwenda kwenye level ya tafiti kwa sababu utafiti tunawachia wataalamu. Mimi nakwenda kwenye swala la common sense. Kuna kitu kinaitwa common sense. Common sense maana yake ni akili ya kuzaliwa. Common sense, akili ya kuzaliwa, sio akili ya darasani.
Ndio.
Kwamba je, hawa, kwa sababu swali ni kwamba watu wanataka kunifanya niwe zombie, ndio swali la kwanza. Swali la pili, hawa watu wanataka kunifanya mimi niwe damu sijui igande, swali la pili. Swali la tatu, hawa watu wametengeneza chanjo kwa ajili ya kutaka mimi kuniua. Unajiuliza, hii ndio the only chanjo ambayo tunaijua kwenye historia ya maisha yetu. Tumeangalia kwenye mabega yetu tuna chanjo ngapi? Mama, tuna chanjo kama jeje?
Nyingi tu.
Nyingi. Tumeangalia, wewe ukishaangalia wakati tuna chanjo uliikuta.
Na ndio hii hapa.
Una ndui ulichanjwa wakati na ndui ndio ileta shida sana kipindi kile. Umechanjwa ndui, umekufa wewe?
Hapana. Hapana.
Haupigi mechi?
Apiga mechi.
Vizuri tu, si ndio?
Vizuri.
Sasa na pale ndio ulikuwa una hiyo knowledge, una knowledge, nchi bado haijakuwa, haijapata taarifa.
Tena anacheza namba 9.
Walikuchanja na leo unapiga mechi.
Sitokei sabu.
Lakini sasa hivi una taarifa, una kila kitu, ndio waje wakuue. Tena wakuue kwa kupitia chanjo ya corona. Kwa hiyo tunataka kuambia ni kwamba wimbi hili, huu uviko 19, huu ugonjwa, watu wanajaribu kutafuta means mbalimbali za kutaka kuweza kuuondoa na kumalizana nao. Tunahangaika, dunia inahangaika kwamba hii itakusaidia ili kama utakutana nao huu ugonjwa usifikie kwenye hatua ya oxygen. Sio kwamba ukichanja hautaweza kupata.
Na ulifikaga kule mjomba?
Naam?
Ulifikaga eh?
Unajua?
Mm.
Ile ya mwanzo kabisa ile.
Unajua mimi nimekaa, ndio maana nawashukuru sana wataalamu. Ndio maana mimi ilipokuja chanjo nilikuwa nikachanja. Mimi nimekaa Kairuki pale hospitali mitungi 11.
Usiniambie.
Mitungi ya gesi 11. Nawashukuru sana kupitia Global hapa. Nawashukuru sana madaktari wa Kairuki Hospital. Najua labda mtasema nawatangazia biashara, lakini kama wameweza kusave uhai wangu na leo natoa content hapa, sina budi kuwashukuru. Lakini pia naishukuru serikali yangu kupitia waziri mkuu walikuwa wamehakikisha, waziri mkuu nimemtaja kwa sababu alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati hii ya Uviko, sio? Kwa hiyo alihakikisha kwamba tunakuwa saved wale. Nimepigwa hayo madude mnaoyajua sijui mangapi kwenye mwili wangu. Mitungi kwa kuhesabu mwenyewe nikiwa macho 11. Nimehesabu. Mpaka naambiwa na madaktari sasa uko sawa, unaweza ukanyanyuka ukaondoka. Sikuamini, nikasema mimi nitajitolea kuwa balozi wa nchi kwenye ugonjwa. Corona ipo, asiwaambieni mtu. Na corona kama wanavyosema wataalamu inabadilika badilika. Ili ya kwanza ulikuwa unashindwa kupumua, sijui unafanyaje, unafanyaje. Sasa hivi ni kwamba unaweza ukawa umesimama hapo uko vizuri unaongea. Pap, ni sekunde. Kwa hiyo msifikiri dunia inahangaika inataka fedha. Hiyo fedha yako ambao wanaitaka wewe ni shilingi ngapi? Oh, wanatuuzia tupate hela. Sio serikali ipate hela. Shilingi ngapi wewe? Sisi tuna hela kuliko wao. Yaani hela hizo chanjo milioni 1 ndio itafanya wao matajiri. Na tumepewa kama msaada. Au chanjo milioni 60 ndio zinauzwa sijui laki moja, laki mbili ndio tunaweza tukawafanya wao wakawa matajiri. Wewe hii ni biashara tu ya dunia. Ni maneno yanaongea rumors. Wana fedha mpaka zingine wanatugea sisi. Lengo ni kutaka dunia itulie, maisha mengine yaendelee. Unafikiri kuna raha gani sasa Level City au sijui ukaa mpaka saa ngapi, sijui imekwenda kimerudi, kimekwenda kimerudi. Mimi nimechanja tarehe ile pale namba 17 baada ya rais, na nendeni mkamuulize mke wangu show nilopiga baada kutoka kwenye chanjo. Hatari.
Wewe tena mjomba.
Mjomba, mjomba,
Umejaza watu wengi sana.